Ndo. Poa sana. Uko? Uko salama? Oh. Umefika? Black boy.
Mimi naitwa Black Boy Dante.
Eh.
Mluhya kamili. The only man mlukumba lo wangangi.
Mhm.
Omo tachati yesurusi yende.
Oh.
Yesurusi nwani.
Hapa tu hapa Surusinwane sijui ni hapa tumekuja kutafuta kazi. Mambo ya Surusioni ya kwenu huko Bwangangi huko. Eh, sasa nimewaita hapa na kazi. Nilikuwa nataka niwape kazi. Sijui kama mtaweza.
Mimi nawezana.
Mtaweza?
Nawezana.
Wewe unaweza fanya kazi gani?
Mimi hii ambao.
Mm. Mhm.
Alafu tena kitu kingine napenda mkubwa, kama kuna wasichana wamechipuka chipuka wadogo wadogo, niko na shule yenye natoa nafunzanga pia mimi.
Sasa oh, uko na akili. Yaani umekuja kutafuta kazi, alafu nasema eti wasichana. Unaenda kufanya kazi ama unaenda kutafuta wasichana?
Najua maisha bila wasichana pia si maisha.
Wewe kama unataka kazi uamke hapo uende. Sawa?
Sawa sawa, nimekuja kwa kazi, napiganga randa.
Wewe na wewe unafanya kazi gani?
Mimi nataka tu ile kazi ya kukata masikio. Sijui kama nitapata.
Kazi ya kukata masikio. Masikio ya ng'ombe. Vijana mna maajabu. Okay, kuna kazi sijui kama mtaweza.
Gani hiyo?
Tunakumbuka ile siku Abner bila niliorganizia ile kazi ya Nangina Mocha.
Ah. Ah.
Ah, si nimeenda sasa hivi Nangina Mocha nimeanza kufanya bwana.
Oh.
Nakwambia si nimenini? Nimepewa ukubwa, hata nitafuta watu.
Si tumeshakuja sasa.
Sasa sijui kama mtaweza. Umesema utengeneza kazi ambao inatengeneza sanduku, si ndio?
Nawezana kabisa. Sasa kwanza hiyo mtu amekufa huyo tumbo kubwa huyu tumbo kavu.
Okay, na wewe kuna kazi.
Natengeneza.
Unajua nilienda huko kama mimi nilikuwa naenda kama kupasua maiti nini? Hmm?
Hiyo pia ni poa.
Eh. Lakini sasa nilifika pale waliniangalia, unaona mimi unajua siku hizo watu unaona vile aliniona kwa hiyo kazi mimi nashinda, ndio maana nakaa vijana. Ila hii kazi iko lakini kwa masharti.
Mingi ama kidogo.
Masharti si ngumu na si rahisi. Lazima niwafanyie vipimo kwanza.
Vipimo kamili.
Nafanyie vipimo nione kama mnatosha.
Ya kudungwa shindano ama
Sio vipimo, lazima niwafanyie vipimo nijue wewe ni futi ngapi.
Maybe vipimo ile ya kupima mafuta ulikuwa wapi?
Sio kupima mafuta kijana, wacha kuwa na wasiwasi.
Oh. Sawa sawa.
Hmm? Sasa lazima nikupime nione kama lazima nipime akili yako nione kama iko sawa ama eh?
Tena akili yangu nataka kutengeneza mbao.
Sikiza, unataka kazi ama hutaki?
Nataka.
Sasa hii kazi hakuna na hii ni bahati, wacha nikwambie kijana, hii ni bahati. Kijana, asima. Yaani siku hizi watu wanafuga vitu kama ng'ombe, mbuzi, na wewe unafuga nywele. Wewe ukiingia pale lazima utanyoa kwa sababu usiponyoa naona wewe unaweza fanya, unasema akili ni nywele, unafanya uninyang'anya kazi. Naona wewe unaweza kuwa na akili mingi, lazima unyoe na akili yako ipunguke.
Lakini afande tafadhali, samahani, samahani afande.
Hapana, acha za mambo hapana.
Niliambiwa nikinyoa nitakufa.
Nyamaza.
Wewe unataka nikufe juu ya kazi? Kama ni kazi niache bana.
Hey. Kijana futi 6. Sasa kama wewe ni futi 6, je, sasa unaenda kufanya kwa mochari ukikufa sasa wewe, hey, sanduku yako itakuwa shida hapa.
Sijui kuna nenye nimenona ndio imefanya futi yangu imepunguka. Nilikuwa na futi 30 kwenda juu.
Hey. Karibu futi 2. Unaona utasumbua sana. Utasumbua sana. Hey. Wewe naona ukosa kazi.
Basi kama nichukua panga upunguze mahali imeenda sana, upunguze na panga.
Naona ukosa kazi. Kwa sababu itabidi tupeleke panel beating kidogo watengeneze sura.
Basi
Nataka hii square nikipima hivi natoka straight. Nasikia? Hapo iko sawa. Mama straight hivi. Iko sawa. Iko sawa. Nyosha mfanye hivi. Na kama uko square. Naona kuna tumaini ya kupata kazi. Na hii tumbo yako sitamaliza chakula bwana. Wewe naona. Okay, ni sawa lakini hizi vipimo mbili ndo zinaleta shida lakini haina shida, weka chini.
hiyo ni hali ya dunia.
Wewe amka, kuja.
Asante, asante.
Kuja.
Kazi nimepata.
Lakini utanyoa nywele.
Na nikikufa afande.
Na wewe kaa chini, nyamaza. Unataka kazi uache. 6 futi 5. Kaka naona Unaweza fanya kwa sababu hata ukikufa sanduku yako futi 6 unaingia vizuri. Naona wewe. Naona hapo ni huko mbaya. Naona kichwa yako at least iko kama pasi, iko straight. Hapo si mbaya. 1.5. Si mbaya. Fanya hivi kichwa. Sawa. Kwani huko kwenye nakaa mnakula sana. Tumebeba matumbo, mtu amebeba tumbo futi 2. Utamaliza chakula. Ai.
Sasa kaa jana ni mimi nilikuwa mkonde. Sasa unasema leo mimi nimenona.
Nikai nataka, wewe unakula gorogoro ngapi kwa siku ya ugali?
Kama ni mingi tu inakuanga nini?
Ine?
Peke yake.
Wewe, inabidi ndio upate kazi, taku baada ya wiki moja upunguza at least wewe unakula kikombe moja ya unga. Unasikia? Hapo utapata kazi.
Sawa.
Ah, kaa chini. Sasa wewe upunguze kula baada ya wiki moja, wewe uende ufanyie uso wako panel beating at least ingie straight na mkuja na makaratasi. Kuje na nini? Experience ya miaka 15 ya kazi nimefanya. Wewe kuja na experience ya kula ya miaka 30. Good contact msahau.
Afande, sorry. Kizungu naye inanipitia kidogo, ongea Kiswahili.
Ani good contacts uende kwa chief uandikiwe ama kwa shule uandikiwe, kuna barua ndio upate kazi. Kwa sababu bila hiyo naweza fanya kazi lakini shida inaweza kuwa inaenda kwa watu wengine. Unajua nataka niwasaidie at least vijana. Mwache mambo ya, unajua vijana wengi sasa hivi kuvuta tu bangi, hamtaki kufanya kazi, mnaogopa kazi ngumu. Sasa mwende after one week hizo vitu ziwe, mkuje kazi iko, mnasikia?
Baba asante.
Sawa.
Mungu yu mwema, ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema.
Haya, nitembeeni vizuri.
Sawa.
Nimepata kazi, Mungu yu mwema.
Taonana.
Safi sana.
Haya.
Hii si yako, siwezi kuachia.
Mfike salama. Haya. Sawa.
Mungu akubariki.
Alishanibariki ndo maana pia mimi nataka niwabariki.
Usilaniwe huko nyuma.
Asiwezi laaniwa. Vijana siku hizi nataka kazi sana. Shida vijana siku hizi vijana na kunywa bangi. Ai! Ni kwangu bila kiendelea kukuta bangi wasipokuja na venye nataka kazi wapati, hata naweza tafuta watu wengine. Sababu kwa hii kijiji kuna watu wengi wanafanya kazi, siwezi ng'ang'ana na watu wenye. Lakini sawa, kazi ikiwa unajua unasaidia, jinsi Mungu akubariki pia ubariki wengine, ndio ubarikiwe zaidi.